Kaunti hiyo kutokana na athari za maporomoko ya ardhi. Akihutubia wakaazi kwenye eneo hilo walioandamana kulalamikia athari za chimbo hilo, waziri wa mazingira wa kaunti hiyo Dr. John Matiang'i alisema serikali imelazimika kuchukua hatua hiyo kutokana na hofu za kuwepo kwa maporomoko ya ardhi wakati wa mvua nyingi. Mamlaka ya NEMA imetoa makataa ya siku 21 kwa mwekezaji huyo kutii sheria, la sivyo achukuliwe hatua.
A lot of dust getting into the classrooms. Wakati magari makubwa kubwa pia yanapita, classrooms zinatingizika. Kama hawa watasimamishwa, wasirudi juu imekuwa trend, tunaambiwa wamesimamishwa, wanaendelea. So tumekuwa tunajiuliza hii kusimamishwa kwao ni gani? Participation imefanywa na hakuna mabadiliko. So kama hii itafanya wasimame kabisa, tutakuwa na furaha sana.
Ile barabara imekatika, na ndio sababu hata wananchi wale walikuwa kanisani waliweza kufunga pande hii na pande ile, kwa sababu hatukujua ni wakati gani pengine pale mahali wataporomoka, na ile mahali pataporomoka ni kama mita less than 10 to the church, so ikiporomoka.
Tumeshtuliwa vibaya na yule anayefanya uchimbaji hapa, akasema yeye ako na mtu mkubwa sana huko juu, akapewa license, akasema yeye ako connected. Sasa connection hizo hatuzijui sisi hapa. Tunaomba serikali kuu pia, idara ya mining na blue economy itusaidie kuweka sheria katika eneo hili.
Tukishampatia barua ku rehabilitate, tumpatia around within 21 days, na tukiona within 21 days kuna kitu anafanya, tutamsikiza, tutampatia another sometime complete. But within the 21 days kama hakuna kitu chochote namfanyia.